Matokeo ya awali katika uchaguzi uliofanyika Jumajana nchini Burundi yanaonyesha kwamba mgombea wa chama tawala Évariste Ndayishimiye anaongoza katika kinyang'anyiro cha urais mbele ya mpinzani wake mkuu Agathon Rwasa. Mgombea wa chama tawala CNDD-FDD Jenerali Évariste Ndayishimiye mwenye umri wa miaka 52 anaongoza kwa wingi wa kura, jambo ambalo mgombea wa chama cha upinzani Agathon Rwasa ametupilia mbali, huku akisisitiza kwamba chama chake cha CNL kinaongoza katika chaguzi zote zilizofanyika. Ndayishimiye ameonekana kumrithi rais anayemaliza muhula wake wa tatu Pierre Nkurunziza aliyeingia madarakani tangu mwaka 2005, ambapo mwaka 2015 upinzani ulipinga muhula wake wa tatu na kusababisha nchi hiyo kuingia katika machafuko ya baada ya uchaguzi na hali ya sintofahamu ya kisiasa kuligubika taifa hilo dogo. Tume ya uchaguzi nchini humo CENI inatarajiwa kutangaza matokeo rasmi kufikia tarehe 4 Juni mwaka 2020. Kwingineko, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amekuwa waziri mkuu wa kwanza wa Israel aliye mamlakani kufikishwa mahakamani kujibu mashtaka. Kiongozi huyo alifikishwa mahakamani mjini Jerusalem kujibu mashtaka ya ufisadi wiki moja tu baada ya kuapishwa kuongoza nchi hiyo kwa muhula wa tano, japo wakati huo akiongoza serikali ya umoja wa kitaifa iliyobuniwa kati yake na hasimu wake mkuu wa zamani wa majeshi Benny Gantz. Netanyahu, waziri mkuu anayehudumu kwa muda mrefu zaidi katika historia ya Israel, anashtakiwa kwa ulaghai na kukubali mlungula, ikiwemo kupewa zawadi ghali ghali kutoka kwa marafiki matajiri na vilevile kuwahonga wamiliki wa vyombo vya habari ili kupendelewa yeye pamoja na familia yake. Kinara huyo wa chama cha Likud amekana mashtaka yote dhidi yake na hana shinikizo ya aina yoyote kisheria kujiuzulu. Kulingana na mapatano ya sasa kati ya Netanyahu na Gantz yaliyofikiwa baada ya mvutano uliodumu zaidi ya mwaka mmoja ulioshuhudia Waisraeli wakishiriki chaguzi tatu bila ya kupatikana mshindi wa wingi wa viti bungeni, Waziri Mkuu Netanyahu anaongoza taifa hilo kwa miezi 18 kabla ya mpinzani wake mkuu Benny Gantz kuchukua hatamu za uongozi. Hatimaye, katika taswira ya hali ya virusi vya korona ulimwenguni, visa vya maambukizi nchini Urusi vimeongezeka kwa visa 8946 kwa saa 24 zilizopita, kufikisha visa vyote vya maambukizi nchini humo 353,427. Takwimu hizi zinaibakisha Urusi katika nafasi ya tatu kwa maambukizi ya juu ya virusi hivyo, nyuma ya Marekani yenye visa milioni 1.7 na Brazil iliyo na visa 365,213 vya korona, japo watu 3633 pekee ndio wameaga dunia katika taifa hilo la Urusi, takwimu ambayo haiwezi kalinganishwa na Marekani ambako watu 99,300 wameaga dunia, au Uingereza ambako watu 36,793 wamefariki, ama hata Italia iliyo na vifo 32,785, huku watu 28,752 wakifariki nchini Uhispania, 28,367 nchini Ufaransa na 22,746 nchini Brazil ambako watu 653 wamefariki kwa saa 24 zilizopita. Duniani kote visa vya maambukizi milioni 5.5 vimeripotiwa hadi sasa tangu ugonjwa huu usajiliwe kwa mara ya kwanza mkoani Hubei nchini Uchina, watu zaidi ya 347,000 wakiripotiwa kuaga dunia, japo wengine zaidi ya milioni 2.3 wametibiwa na kupona. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.